Habari na Halid Ganga na mara hii basi niko pamoja na Musa Kabimba, yeye ni katibu mkuu wa chama cha watu wenye ualbino Tanzania, na tunazungumza kuhusiana na maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kuongeza uelewa kuhusu albino. Karibu katika Jambo Tanzania asubuhi hii.
Asante sana.
Na pengine kwa kuanza tu Musa, maadhimisho ya hii siku ya kuongeza uelewa kuhusu watu wenye ualbino, chimbuko lake hasa ni nini?
Ya chimbuko la siku hii ya kimataifa ya kuongeza uelewa kuhusu ualbino ni sisi Tanzania, watu wenye ualbino Tanzania tulianza miaka 11 iliyopita kufanya maadhimisho ya kitaifa, na awali tulikuwa tunaadhimisha kila inapofika tarehe 4 Mei ya kila mwaka, na ilipofika mwaka 2014 Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likaidhinisha siku hii kuwa ni siku ya kimataifa ya kuongeza uelewa juu ya watu wenye ualbino, na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeidhinisha siku hii kuwa siku ya umoja ya kimataifa ya kuongeza uelewa juu ya ualbino tarehe 13 ya kila mwaka Juni ndio itakuwa siku ya kuongeza uelewa juu ya ualbino. Yeah.
Na katika kuadhimisha siku hii ya watu ambao wana ualbino na kuongeza uelewa kwa hapa nyumbani Tanzania, pengine ni lini siku hiyo itafanyika, na kabla ya kuadhimisha siku hiyo ni vitu gani vikubwa ambavyo mnavifanya ili kuongeza uelewa kuhusu hili swala?
Ya kabla nafikiri kwanza siku hii ni tarehe 13 kilele chake, lakini tarehe 11 tutakuwa na baadhi ya matukio. Tarehe 11 na 12 tutakuwa na baadhi ya matukio na mengine yanaanza leo tarehe 10. Lakini tarehe 11 yani kesho kutakuwa na makongamano, kutakuwa na kongamano la watoto wenye ualbino, na tarehe 11 hiyo hiyo kutakuwa na mdahalo wa watu wenye ualbino. Na tumefanya hivi kwa sababu kongamano hili la watoto linawaleta pamoja watoto wenye ualbino kutoka katika vile vituo vinavyolea watoto kutoka Shinyanga, Buhangija, kule Kabanga Kigoma, na kituo cha shule ya msingi Furaha pale Tabora. Kwa hiyo wote hawa watakuja na ujumbe maalum kwa ajili ya siku hii na kadiri ambavyo kauli mbiu ya mwaka huu inavyoelekeza, kwa sababu kauli mbiu ya mwaka huu inasema ni haki ya ushiriki, haki ya ujumuishi, watoto wenye ualbino wasikilizwe na walindwe. Kwa hiyo kwa mazingira haya tunahitaji ujumbe zaidi kutoka kwa watoto, na ujumbe huu ulikuwa mahususi kwa watoto kwa sababu tuliangalia kama unavyojaribu kufikiria na kuangalia kipindi kilichopita hapa siku miaka kadhaa tumekabiliwa na tatizo la ukatili dhidi ya watu wenye ualbino. Kwa hiyo wengi katika hao wahanga walikuwa ni watoto na wakina mama. Kwa hiyo ndio maana mwaka huu tumekuja na ujumbe mahususi kwa watoto.
Mbali na huu ujumbe ambao umekuja nao mahususi, umetaja kwamba kabla ya ile siku ya kilele kutakuwa kuna kongamano hilo la watoto. Ni ajenda gani nyingine ambazo zitajadiliwa katika hilo kongamano, na ni nani ambaye anapaswa kushiriki katika hilo kongamano? Ni watoto tu ambao wenye ualbino ama kuna wengine?
Ya, kongamano litawalenga watoto wenye ualbino. Kutakuwa na waongozaji wachokoza mada ambao utawalenga watoto wenye ualbino, lakini pamoja na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi ambao wanashirikiana na sisi, tutakuwa nao kwenye mdahalo ule. Lakini pia tumewalika watu wanasiasa, baadhi ya washiriki watakuwa pale, lakini pamoja na wao kutakuwa na watu kutoka katika taasisi mbalimbali kama Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora utakuwepo, LHRC, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, pamoja na wadau wengine watashirikiana na sisi na taasisi na asasi mbalimbali za kiraia kujadiliana pamoja na kushirikiana na hawa watoto kwa ajili ya kujadiliana kwenye kongamano hilo. Pamoja na kongamano hilo kutakuwa na mdahalo, lakini mdahalo utakuwa upande mwingine ambao sasa utakuwa na watu wenye ualbino kwa ujumla, watu wazima, sio tena watoto. Kwa hiyo kule kwa watu wazima pia tutakuwa na wadau mbalimbali kama nilivyoainisha kwa watoto, na kwenyewe pia kutakuwa na wadau kama hao. Kwa hiyo tutawagawana kwa kiasi hicho, lakini tutajadili hasa hali ya watu wenye ualbino hapa nchini, hali ya usalama, tutajadili masuala ya afya kwa watu wenye ualbino, lakini tutajadili namna ya hali ya makazi ya watu wenye albino katika nchi yetu. Tutajadili mambo kadhaa mengine ambayo tutayaona, kwa sababu kuna watu wenye ualbino Wanaishi kwenye makambi ambao ni watu wazima mpaka sasa. Kwa hiyo yote haya tunataka tuyaone, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha tunapata mjadala pamoja na majawabu ya pamoja ili tushirikiane na serikali tuone namna ya kuwahudumia watu wetu. Lakini pamoja na shughuli hizi za midahalo na makongamano, kutakuwa na shughuli ya upimaji wa saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino. Swala hili kliniki ya masuala ya ngozi yataanza tarehe 11. Yenyewe sasa itakuwa ni programu endelevu, kwa maana tarehe 11 watu wote wenye ualbino watakaotoka mikoa mbalimbali, maanake tuna washiriki wanatoka katika halmashauri zote za nchi hii na waliokuwa wamewezeshwa na halmashauri kwa ajili ya kuja kwenye maadhimisho, lakini pia tuna washiriki kutoka kwenye mikoa takribani yote, pamoja na kwamba haitashiriki yote kutokana na sababu mbalimbali, lakini tutakuwa na ushiriki mkubwa kwa kweli kwa wanachama wenye ualbino. Sasa kutakuwa na kliniki ya ngozi, kutakuwa na wataalamu wa masuala ya ngozi kwa ajili ya kupima saratani ya ngozi, lakini watakaokuwa wamegundulika kuwa na saratani wataanza kupata matibabu ya awali, na wale ambao watakuwa bado hawana athari yoyote ya saratani ya ngozi basi watapata ushauri wa kitaalamu wa namna ya kujikinga na kuhakikisha wanakabiliana tatizo la saratani ya ngozi.
Miongoni mwa mada ambazo umezitaja kwamba mtajadili katika kongamano litakalohusisha watoto, lakini mdahalo ambao pia utahusisha watu wazima ambao wana ualbino, umetaja swala la usalama. Kwa sasa tunavyozungumza, hali ya usalama kwa watu wenye ualbino kwa hapa nyumbani ikoje?
Kwa hali ya usalama kwa hapa nchini kwa watu wenye ualbino, kwa kiasi fulani kuna jitihada zipo zinaendelea kufanyika na serikali inajitahidi katika vyombo vyake vya ulinzi na usalama, lakini kama unavyofahamu usalama unatuhusu sisi wote. Tunaweza kusema kuna vyombo vya usalama kwa nafasi yake inafanya na wananchi kwa mmoja mmoja, sababu usalama unakamilika pale tu ambapo jamii pia na yenyewe inapoonesha mashirikiano, lakini pia inapoonesha moyo wa dhati wa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuimarisha usalama kwa watu wenye ualbino. Lakini pia usalama unaendelea kuimarika kwa sisi watu wenye ualbino wenyewe kuchukua tahadhari zinazotokana na athari mbalimbali za kiusalama, kwa sababu kuna mfano watu wenye ualbino wengine unakuta wanaenda kwenye shughuli ambazo zinawafanya washiriki shughuli za usiku kwenye sherehe mbalimbali, na wakati mwingine wanachelewa kurejea nyumbani. Kwa hiyo sisi wenyewe watu wenye ualbino tuchukue tahadhari kwa ajili ya usalama, lakini zipo jitihada mbalimbali serikali inazifanya, na kwa kweli hali ya usalama sio mbaya kwa kiasi hicho, lakini bado zinatakiwa jitihada za makusudi kukabiliana jambo hili ili tuliondoe kabisa, kama sio kulipunguza basi tuliondoshe kabisa jambo hili kwa kiasi fulani, ambapo na sisi tuweze kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa letu, na ikiwezekana tuchangie kuanzia ngazi ya familia na maeneo mengine ya kijamii.
Umetaja pia swala la afya ni miongoni mwa ajenda ambazo mtajadili kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Ni changamoto gani hasa mnazokabiliana nazo kama watu wenye ualbino hasa katika swala zima la afya?
Changamoto katika swala zima la afya kwa watu wenye ualbino. Watu wenye ualbino kwa kweli kwanza changamoto kubwa ni saratani ya ngozi. Watu wenye ualbino 75% wanazaliwa kwenye familia za wakulima na wafugaji, wanatoka kule vijijini, na wengi katika hao watu wenye ualbino wanafanya kazi kwa muda mrefu juani. Na katika hao watu wenye albino, ushauri wa kitaalamu unasema kwa siku mtu mwenye albino anatakiwa asifanye kazi zaidi ya masaa 3 juani, kwa maana ya pamoja na majukumu alionayo yote ya ratiba ya siku nzima, hakikishe tu asizidishe zaidi ya masaa 3 kufanya kazi kwenye eneo la jua. Sasa ukiangalia mazingira haya yanaleta kabisa kwamba wanaofanya kazi kwenye kilimo cha mazao ya biashara na chakula na wanaofanya kazi za kuchunga mifugo, sharti hili lazima watakiuka tu, itafika mahala lazima wakiuke. Kwa hiyo tunapata idadi kubwa ya watu wenye albino wanaumwa saratani ya ngozi. Wataalamu wanatuambia kwamba na tafiti zinavyosema kwamba kati ya watu 10 wenye albino inakadiriwa watu 9 wenye albino wana tatizo la saratani ya ngozi. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa takriban 90% ya watu wenye albino tayari wana athari au wana vinasaba sasa vya kuashiria kupata saratani ya ngozi.
Ni idadi kubwa ya ngozi.
Kwa hiyo kwa mazingira haya watu wenye albino wengi hawafiki adult stage, hawafiki umri wa utu uzima, wanakufa kwa saratani ya ngozi. Kati ya miaka 45 watu wenye albino kufika kwenda hadi 50 60 huko wengi hawafiki, kwa sababu wengi wanapoteza maisha wakiwa na umri mdogo kwa sababu ya tatizo la saratani ya ngozi. Ziko changamoto nyingi zinazotokana na tatizo hili, ni pamoja kwanza na uelewa mdogo wa watu wenye albino wenyewe kuhusu afya zao na hali yao, lakini pamoja na hilo kuna uelewa mdogo tu kwa watu wenye albino na wao kuhusu namna ya kutumia vifaa saidizi Ambavyo vinaweza vikawasaidia kuboresha afya zao. Kwa mfano, watu wenye albino wanatakiwa wavae mavazi ambayo kwa kweli yanafunika kwa kiwango kikubwa miili yao ili kukabiliana tatizo la jua. Lakini watu wenye albino wanatakiwa wakati wote kujiweka safi kwa maana ya kukabiliana na yale magonjwa nyemelezi ya ngozi ya kawaida. Lakini pamoja na hilo watu